Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Justus Gospel. Niko mahali hapa siku ya leo na ujumbe ambao unasema mapenzi ya Mungu ni jibu kamili. Kitu cha kwanza, unaposikia mapenzi ya Mungu ni jibu kamili, kuna kitu ambacho nafaa kuelewa. Kwanza, mapenzi ya Mungu ni nini? Kwa sababu unajua unaweza amuka na mawazo yako uanze kusema mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, na ukweli yale ambayo unasema sio mapenzi yake. Hiyo ni kitu unafaa ujue, sio mapenzi yake. So unaposikia mapenzi ya Mungu ni jibu kamili, mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni vile Mungu anataka jambo lifanyike, vile Mungu anataka hicho kitu kiwe vile yeye anataka, na yote ni utukufu kapate kumrudia. So unaposikia mapenzi ya Mungu usifikiri ya kwamba mapenzi ya Mungu ni mawazo ya wanadamu. Unaposikia mapenzi ya Mungu usikuje ukafikiri ya kwamba ni maoni ya watu, kikundi fulani ama taifa fulani ama watawala fulani wamekaa mahali wameamua, sasa wanafikiri ya kwamba ndio mapenzi ya Mungu. Hapana. Mapenzi ya Mungu ni mambo ya Mungu anataka yafanyike vile yeye amekusudia, na yanaruhusu yafanyike hivyo kwa utukufu wake. So vile Mungu amesema ya kwamba hivyo vitu vitatendeka hivyo, ni hivyo, na hivyo ndio inafaa itendeke, na hakuna mtu yoyote anaweza kubadilisha, kuanzia mbinguni malaika mpaka chini kuzimu, wapi, dunia mzima, hakuna kiumbe cha mwanadamu ama Mungu yoyote waliye katika hii dunia, miungu yoyote, hakuna miungu, hakuna kiumbe chochote cha mwanadamu, hakuna kiumbe chochote cha huyo Mungu mwenyewe muumba wa mbingu na dunia kinaweza kubadilisha hata yodi moja ya mapenzi ya Mungu. Ukiona jambo limetendeka, limetendeka hivyo kwa mapenzi yake, na Mungu anataka hilo jambo litendeka hivyo ili utukufu ukapate kumrudia. So mapenzi ya Mungu ni final. Mapenzi ya Mungu imetosha. Mapenzi ya Mungu hakuna kutoa na hakuna kuongeza, imeisha hivyo. Acha nikutolee mfano. Andiko katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Sikia, mimi ni mzabibu. Hiyo ni jambo la kwanza. Injili naye ni mzuri. Nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo huzaa matunda mengi, maana bila mimi hamuwezi jambo lolote. Hiyo ni mstari ya 5. 6. Mtu yoyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje na hata likakauka. Watu huliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni likaungue. Hii injili ni safi. Sikia vile naendelea kusema hapa. Ya 7, mkikaa ndani yangu na ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mutakacho nanyi mutapewa. Hapo ndio nataka nirudie, kwa sababu hapo ndio lengo la haya mahubiri lipo. Sikia mstari wa 7, mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, basi ombeni chochote mutakacho nanyi mutapewa. Mapenzi ya Mungu ni jibu kamili. Sasa watu wamejificha kwa huu mstari. Wacha nisome huu mstari. Huu mstari bwana umenifurahisha. Yohana Sura ya 15 ama mlango wa 15 mstari wa 5 mpaka 7, lakini lengo kuu wa mstari wa 7 nasoma, inasema hivi: mukikaa ndani yangu na maneno yangu. Sikia sasa, mukikaa ndani yangu, ndani ya nani? Unajua, ukisikia nimeanzia kusoma pale, unaweza fikiri ya kwamba ukikaa ndani ya mhubiri. Hapana. Ukikaa ndani ya serikali? Hapana. Ukikaa ndani ya familia? Hapana. Ukikaa ndani ya chama? Hapana. Ukikaa ndani ya shule ama ndani ya biashara yako? Hapana. Ukikaa ndani ya hii dunia? Hapana. Lakini ukikaa ndani yangu, yangu ni nani? Mungu mwenyewe, Yesu Kristo, sio ndani ya kitu ingine. So wewe jiangalie, umekaa ndani ya nani? Kwa sababu katika hii dunia kuna watu wamekaa ndani ya serikali, kuna watu wamekaa ndani ya familia, kuna watu wamekaa ndani ya kazi, kuna watu wamekaa ndani ya mahusiano ya michepuko, kuna watu wamekaa ndani ya ufisadi, kuna watu wako ndani ya uganga na uchawi na ukora na uongo. Wewe uko ndani ya nini? Ai, Bwana, injili nani tamu? Hakuna kitu kinashinda injili utamu dunia mzima, mbinguni mpaka kuzimu, hakuna kitu kitamu kuliko injili. Mukikaa ndani ya Yesu, ndani ya Mungu, ndani ya Roho, naye akae ndani yenu. Sikia sasa, naye sasa mumekaa ndani ya Mungu, which means mumekubali, mumemwamini na mumekubali kutii kila kitu anachowaambia. Mnajua kwamba bila Mungu hamuwezi jambo lolote. Vile amesema pale, bila mimi hamuwezi jambo lolote. Wewe usidanganye na masomo. Usikubali pesa ikakudanganya na cheo ikakudanganya. Usikubali umaarufu wa dunia ama silaha yoyote ama kitu ingine kwa hii dunia ikakudanganya, my friend, utaibika. Amesema aje? Hamuwezi jambo lolote bila Mungu. Munaweza bila serikali, munaweza bila wazazi, munaweza bila wale watu ambao wamewaajiri, munaweza bila marafiki, munaweza bila pesa, lakini hamutaweza bila Yesu. Ni ngumu. Mimi nakwambia ukweli, ni ngumu, ni ngumu. Usikuje kudanganya tunaweza kwa sababu uko mtu wa umaarufu katika hii dunia. Ni ngumu, nakwambia ni ngumu. So mahali imenifurahisha akasema mkikaa ndani yangu, ambao tumejua sasa ni Mungu, sio ndani ya mke ama ndani ya mume. Naye Yesu akae ndani yenyu. Swali ndio hilo. Basi kama mmefanya hivyo, mmehakikisha muko ndani ya Yesu na tena mmehakikisha Yesu ako ndani yenu. Sasa ile ndiyo hakikisho. Basi ombeni, hapa ndio nafaa usikize vizuri. Basi ombeni chochote mtakacho na mtapewa. Hey. Kama hauko ndani ya Yesu na Yesu hayuko ndani yako, utaomba nini? Hiyo ndio swali sasa. Sasa hapo ndio watu wengi wanaamuka tu asubuhi, ombeni lolote, alisema tuombe lolote na mtapewa. Mnaomba ndani ya nani? Huyo mtu ako ndani yenu, mko ndani yake. Unajua sio kuamuka na kuomba. Unaweza enda uombe, hata uingie katika mapango, uingie katika maprayer center, uingie kwa milima, ukeshe na kufunga, ujinyima hata kukula chakula cha mwili. Lakini swali ni nini? Unaomba ndani ya nani? Na ule mtu unaomba ndani yake, yeye yuko ndani mwako? Hiyo ndio maswali. Hapa ndio vitu tunafaa tuzingatie wapendwa, sio kuamuka tu. Usiamuke tu na kuomba. Swali ni moja, unaomba ndiyo, ndani ya nani? Ndani ya Yesu. Ha? Yesu huyu ako ndani yako, umehakikisha. Unaweza muomba ndiyo, lakini umehakikisha huyo Yesu ako ndani yako. Utahakikisha aje? We mwenyewe kwa kutii na kuamini kila neno ambalo anakuambia. Hiyo ndio uhakikisho, kujua kwamba ako ndani yako. Utajuaje ako ndani yako?
Kwa kumwamini yeye Yesu na kutii kila neno analokuambia ni uhakikisho ya kwamba Yesu yuko ndani yako na wewe sasa utakuwa ndani yake. Sasa hapo uko na uhuru wa kuomba chochote utakacho na utapewa. Sasa hapo ndio mambo niko. Unaposikia omba lolote utakalo na utapewa, unaomba nini? Unaomba nini? Unafaa uombe ukiwa ndani ya Mungu. Huyo Mungu ndiye atakueleza cha kuomba, sio wewe kuamuka tu na kuanza kuomba. No, ako ndani yako, uko ndani yake. Sasa unaweza omba nini? Chochote. Nani atakayekueleza cha kuomba? Huyo Yesu mwenye uko ndani yake, sio wewe, sio wazazi, Sio watu tu kuamuka watumishi ya kwamba ombeni. Usiamuke tu na kuanza tu kuomba tu mtumishi amekwambia. No, lazima ujue huyu mtumishi ako ndani ya Yesu. Yesu ako ndani yake. Yesu ako ndani ya huyu mtumishi na mtumishi ako ndani ya Yesu. Sasa hapo anapokuambia hakuambii mawazo yake. Lakini mtumishi akikosa kuwa ndani ya Yesu, hiyo ni kitu hatari. Yesu hayuko ndani ya huyu mtumishi, alafu anakuambia uombe, unaomba nini? Tuongee ukweli, utakuwa unaomba nini? Lazima Yesu kwanza, wewe ukuwe ndani ya Yesu, Yesu akuwe ndani yako. Mumejuana, mumeelewana, mko na uhakika. Mungu mwenyewe anasema nini? Wawili hawawezi kuanza safari kabla ya hawajaelewana. Hautaenda kuomba na ujue unaenda kuomba kwa nani na unafaa uombe aje. Yule unafaa kuenda kuomba kwake anafaa kukuelekeza vile unastahili kuomba, ambao ndiyo Yesu. Uko ndani yake, ako ndani yako, atakufunulia kile ambacho unaomba. Chochote utakachoomba kitalingana na vile amekufunulia. Hapo ndio unafaa kusikia, sio kuomba tu. Chenye utaomba, chenye alikwambia kwamba ombeni chochote lolote, ombeni chochote lolote mtakalo. Hilo omba chochote ni kile yeye, sio wewe. Yeye Yesu bosi yako amekufunulia, sasa ndiye atakijibu. Ndio maana akasema sasa, ombeni lolote ambalo nimewaambia nami nitawapatia, kwa sababu yeye ndiye amekuambia hiyo kitu. Sasa ukiomba, ako na uwezo, ako na uhuru, ako na mamlaka ya kukupatia, kwa sababu kitu cha kwanza, wewe uko ndani yake, yeye ako ndani yako. Hiyo ni uhakikisho. Kwa njia gani? Wewe kumwamini na kutii kila neno analokuambia, hiyo ni uhakikisho. Na tena yeye ndiye anakuambia cha kuomba. Amekuambia sasa omba kitu fulani, na yeye amekuambia utakapoomba hicho kitu ujue ya kwamba atakupatia, kwa sababu yeye ndiye amekuongoza na wewe uko ndani yake na yeye ako ndani yako. Sasa atajibu lolote, kwa sababu nyinyi wote mko pamoja. Lakini kama hauko naye, hai, we amuka na hiyo mstari uombe uone kama utapewa. Amuka, enda na huu mstari kwa prayer center, amukia kwa mapango, funga na kuomba na huu mstari na hayuko ndani yako, uone kama utapewa. Mimi nakuhakikishia utaharibu masaa yote ukijifanya kwamba unaomba, lakini hautapata majibu kwa sababu unaomba vibaya. Yakobo anasema nini? Mnaomba na hamupati, kwa sababu kitu cha kwanza mnaomba kwa tamaa zenyu mbaya, nia zenyu ni mbaya, mnaomba vibaya tofauti na vile Mungu anataka. Sasa hamwezi mkapata. Hii ndio Injili. Ukikataa Injili, utaka injili za kukufariji kwa uongo, ishauri yako. So akasema hivi, Baba, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Baada ya Yesu kuwa ndani yako, wewe kuwa ndani yake, na wewe kutii sauti yake na kuamini kila neno ambalo anakupatia, umehakikisha hivyo. Yeye amekuongoza cha kuomba, lazima atatimiza chochote ambacho utakuwa unaomba, kwa sababu utaomba kulingana na muongozo kutoka kwake. So ni lazima utapewa. Lakini kama umeomba na hujapewa, angalia ulikuwa unaomba katika nia gani? Angalia ulikuwa unaomba kwa nani? Angalia mwenye ulikuwa unaomba ako ndani yako, wewe uko ndani ya huyo mtu. Hiyo ndio vitu nafaa uangalie. Lakini siku ya leo mtu anaamka tena mstari, tuliambiwa tuombe chochote ambacho tunataka tutapewa. Unaomba vitu ambavyo venye unaomba haujaelekezwa na Yesu uombe hivyo, sio mapenzi yake. Sasa yatatimia wapi?
Na kuuliza hata uende ukeshe, hata ufunge, utajinyima vitu, utakatata, utatoka kwa nyumba yako uende mahali kujitesa kwa mlima, kwa msitu, tunaomba mvua itakunyeshea, lakini unaomba vibaya, hautapata, utatoka pale hakuna kitu umepata. Mimi nakuhakikishia ukweli. Sasa akatuambia tunapoomba lazima tukue tumeongoza na yeye, na tena tunaomba mapenzi yake, kwa sababu yeye ndiye ametuambia, sio mapenzi yetu. Ndio maana watu siku hizi leo wanaamuka tu na kuanza kuomba, naomba Mungu nipeleke India. Unaenda kufanya nini India? Ni mapenzi ya Mungu wewe uende India? Hata mwingine anaomba tu, ombeni lolote. Hata mwingine anaomba apewe mke wa tatu, mke wa nne, because tuliambiwa ombeni lolote tutapewa. Sasa mtu ameenda kuitisha mke wa saba, mtu ameenda kuitisha kazi ya kuwa bouncer kwa bar. Ombeni lolote mtakalo. Mtu ameenda kuitisha kazi yake ndiyo kuchunga, yeye ndiye atakuwa anaangalia mganga na yeye ndiye bodyguard wa mganga. Ombeni lolote. Wewe umeenda tu kuomba kazi yako, sasa upewe kazi ya kumasaji watu. Umeenda sasa uombe Mungu akupatia kazi ya kufanya masaji watu. Watu ambao ni vijana, watu ambao ni watoto wadogo, watu ambao ni wazee, rika ya mama yako, rika ya babu yako, shangazi yako, mjomba wako. Sasa wewe kijana wa miaka 12, 3 umeenda mahali sasa wewe ndio hiyo ombeni lolote. Sasa umeombea masaji. Umeomba uende ufungue duka la kuuza nguo. Zile nguo ambazo unauza ni zile nguo ambazo mtu ambaye anaenda kununua hizo nguo ni nguo za ukahaba. Tuliambiwa tu tuombe. Mpaka hata wengine wanaomba kwa vitu ambavyo haviambatani na mapenzi ya Mungu. Hata kuna mtu anaombea mwingine afutwe kazi, ateseke, sasa aende kwake akue ombaomba muombe, ikuwe ni ushuhuda. Sasa hata kuna watu wanaombea watu kama vitu kama hizo. Hata kuna mtu anaombea mtoto mwingine akufe. Kuna mtu anakuombea hata wewe ukufe upate ajali. Sasa kweli kuna mtu anaombea tu mwingine kwa sababu ni tajiri kumuliko afilisike. Kuna mtu anaombea tu mwingine kwa sababu ni masikini abaki katika hiyo hali, akuwe tu akimuomba akimuomba ndio aonekana kwamba yeye ndio mtu wa msaada. Na kuambia hii dunia imejaa watu na maombi. Watu wanaomba vitu mpaka unashangaa. Mwingine ako tu mahali anaomba ati mganga akufe, na yeye alikuwa mganga hakukufa. Kuna mwingine anaomba mlevi akaenda kunywa pombe auawe, majambazi wamuibie wamdunge kisu akufe. Yeye alikuwa mlevi, alikuwa analewa, hakuuawa. Wapendwa, sometimes naangalia maombi inaomba katika makanisa siku ya leo paka nashangaa. Mtu mwingine anaomba apate mali ashangaze maadui zake. Sio mali ya kwamba atakapoipata itatumika kumtukuza Mungu. Mtu anaomba anunue gari, akishanunua gari sasa ataenda naye ushago, asumbue naye watu. Atasumbua naye watu kila mahali akienda na hii gari na hii pikipiki na hii baisikeli na hii simu na shamba lenye amenunua. Hii vitu ni upumbavu. Ndio maombi mtu anaenda omba. Ati maadui washangae, walisema sitajenga, nimejenga. Wapendwa, kuna maombi mengine ya ujinga. Mimi nawaambia ukweli. Ombeni kile kitu ambacho kitafanya Mungu apate utukufu. Ombeni kile kitu ambacho kinalingana na mapenzi ya Mungu. Sio kuamuka tuna mistari tuliambiwa tuombe chochote ambacho tunataka na tutapewa. Unaomba nini? Lazima ujue kitu ambacho unaomba ni kitu ambacho kimeruhusiwa na Mungu. Mungu amekubali chenye unaomba. Lakini kama utaamuka hapo na hujui chenye unaomba, wewe kazi yako tu ni kuamuka na kusema walituambia tuombe lolote ambalo tunataka. Ndio maana mumeomba na hamujapata. Yakobo anasema mumeomba hata mko tayari kuua watu. Kwa sababu vile vitu ambavyo mliombea watu wakufe kwa ajali, mliombea watu wafilisike, mliombea watu wakuwe wagonjwa, mliombea watu wasitajirike, mliombea watu wapate matatizo fulani wawakujie, hiyo vitu yote haijatimia. Sasa kuna mtu ako mahali anangoja mtu amemuombea mtu ateseke. Kuna mwingine ameombea mtoto hata mwingine aende kwa shule anguke mtihani asipite ndiye akue. Lakini kuna hii dunia nakwambia, unaomba nini? Kama haujui cha kuomba, kaa kimya, ufundishwe kuomba. Ndio ukiingia kwa maombi vitu zako zinajibiwa. Mimi nilikataa maombi ya kuomba hata dakika 50 na sijui chenye naomba, ni kupiga tu kelele, ni kutembea tu kwa kanisa nikizunguka huko nikienda huko nikizunguka nikizunguka, mtaona kwamba ninaomba na naomba hata mimi mwenyewe sijui. Na ule mtu ambao ninaomba hata mwenyewe simuelewi, sijui nafaa niomba aje ndio nipewe. Kazi yangu tu ni kuomba. Tuliambiwa na ni tuliambiwa na kutumia mistari za Biblia, maadui ambao walitucheka watatupigia saluti.
Kweli hii ni maombi ama umekuja mambo ya kugombana? Umekuja katika maombi kuchekelea watu? Umekuja katika maombi na ubinafsi wako? Mpendwa, kama hujui kuomba, kuwa mpole, ufundishwe. Ndio wakati utakuwa unaingia kwa maombi na utaomba na maombi yako itajibiwa. Ndio maana akasema mtaomba lolote lenye atakuwa amewaambia na yeye atatimiza. Sasa kama umekuwa ukiomba vitu na vijatimizwa, rudi ujiangalie hiyo vitu ambao umeomba sio Mungu alikuongoza, ni tamaa yako. Umeomba kwa nia yako chafu, ndio maana Mungu hajakuwa pamoja na hizo vitu, na hata mwenye ulikuwa unamuomba sio Yesu, kwa sababu hawezi kuruhusu hiyo pumbavu. Hawezi ombea mtu apate ajali ndiye ikuwe furaha kwako. Hawezi ombea mtu afilisike. Hawezi ombea mtoto wa mwingine aanguke mtihani ndiye ikuwe faida kwako. Hawezi ombea mtu afutwe kazi, ateseke, akose chakula ndiye ikuwe furaha kwako. Hiyo sio maombi bwana. Hiyo ni upumbavu wapendwa. Lazima tujue tunaomba nini. Na tumeagizwa na yule mtu ambaye anataka tuombe, tunafaa tuombe aje ndiye yeye akuje sasa atimize chochote ambacho ametuambia. Siku ya leo nataka nimalize nikisema hivi: ombeni lolote nanyi mtapewa. Jambo la kwanza katika hii maombi, ujue ya kwamba unaomba kwa nani? Lazima akuwe ni kwa Yesu, lazima akuwe ni kwa Mungu mwenyewe. Kama unaomba kwa rais lolote hautapewa. Ukiomba kwa mzazi hautapewa. Ukiomba kwa tajiri wako hautapewa. Ukiomba kwa vyama, vikundi vya hii dunia hautapewa. Hiyo nakuhakikishia. Ombeni kwa Yesu na uhakikishe huyo Yesu ambao unamuomba umemwamini, yuko ndani yako, unafuata kile kitu anachokuambia, umekuwa na uhakikisho ya kwamba umekubali kumfuata, umekubali kuachana na akili yako ili Yesu akaweze kukutawala, basi uko na uhakika ya kwamba mambo yako itakuwa sawa. Sasa yeye ndiye atakwambia cha kuomba, na atakapokuambia yeye mwenyewe amesema ombeni hicho kitu ambacho nimewaambia muombe, nanyi mtapewa. Kama hujapewa, rudi katika maombi. Hata kama wewe ni bishop, rudi pale. Papa, rudi pale kwa maombi ambayo uliomba na hukupewa. Wewe rais, rudi pale. Makanisa, mrudi muangalie vitu ambavyo mliomba na mkupewa, mrudi muangalie kwa nini. Kuna vile ambao tunajua mtapewa ni kwa sababu ya muda, haina shida. Lakini kama hiyo vitu ambao mnaomba sio mapenzi ya Mungu, hamtapewa. Hata mkijifarija kwamba mnangoja, kuna wakati ambao tunaomba na kuna wakati Mungu atajibu, ni sawa. Atajibu kama inalingana na mapenzi yake, atajibu kama aliwaambia muombe hivyo. Lakini kama hakuwaambia, mjue mtangoja miaka nenda miaka rudi, mtangoja kuliko manabii wa Ashera na manabii wa Baali. Muwapigie simu mujue ya kwamba kweli utakapoomba jambo lolote na Yesu hayuko pamoja na wewe, pigia manabii wa Baali na Ashera. Kama uko na namba yao nitafute, nitakupatia namba ya nabii, manabii wale wajanja, wale wakora, manabii feki wa Ashera na manabii wa Baali wakati wa Elia. Niko namba yao nitakupatia, watakupatia ushuhuda ya kwamba unapoomba bila kuongozwa na Yesu ni aibu. Wale ambao mmepata ujumbe, Mungu awatende mema. Ujumbe huu unaweka katika mitandao mitatu. Hapa Facebook channel yetu ni Believe Obey, TikTok Believe and Obey Jesus Only, alafu YouTube ni Believe and Obey the Only True God. Mungu awatende mema na mkawe na wakati mwema.